Meneja wa Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula NFRA mkoa wa Ruvuma ameomba madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Mbinga washawishi wananchi wauze mahindi yao NFRA na sio kwa watu binafsi, licha ya watu binafsi kununua mahindi hayo kwa bei kubwa zaidi ya NFRA. Akitoa taarifa ununuzi wa mahindi kwenye kikao cha baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Mbinga mkoani Ruvuma, Morgan Mwaipaya ambaye ni meneja wa wakala wa hifadhi ya chakula NFRA mkoa wa Ruvuma amewaomba madiwani wa halmashauri hiyo washawishi wakulima wawe na uzalendo wa kuuza mahindi yao NFRA licha ya kuzidiwa bei na watu binafsi, ambapo NFRA wananunua mahindi kwa bei ya shilingi 650 huku watu binafsi wakinunua kwa shilingi 680 mpaka 700, hali inayosababisha ushindani kuwa mkubwa na wananchi kukimbilia kwa wanunuzi binafsi.
Mwaka huu lengo la ununuzi ni chini kuliko la mwaka jana. Mwaka jana tulikuwa tunanunua tani 41,000, lakini mwaka huu tunanunua tani 25,000. Pamoja na kiwango hiki kidogo, hadi hii leo kiasi tulichokinunua na mwenendo wa ununuzi unavyoendelea ni unasuasua. Kwa nini? Kwa sababu watu binafsi wameingia sokoni muda mrefu uliopita na wamenunua kiasi kikubwa cha mahindi na kukisafirisha nje ya mkoa, na hivyo kusababisha pia bei ya ushindani. Ushindani wa bei umekuwa ni mkubwa. Jana tumepita hapa Kigonsera, tumeenda Mbinga na kurudi. Hapa Kigonsera tumekuta bei ya shilingi 680, wakati sisi mpaka sasa hivi tunanunua kwa shilingi 650. Ununuzi bado unaendelea, na tungependa kuchukua nafasi hii kuwaomba waheshimiwa madiwani kuhamasisha wananchi wauze mahindi NFRA na sio kwa watu binafsi kama ambavyo hali inaendelea sasa hivi, kwa sababu chakula hiki tunachokinunua ni kwa ajili ya wananchi wote nchi nzima, ni pamoja na sisi wenyewe, kwa sababu majanga hatuwezi kujua yatatokea lini na yatatokea wapi. Unaweza ukauza mazao yako mengi ukapata hela nyingi, lakini janga litakapopita litakukumba wewe, litakukuta na hela lakini huna chakula.
Kwa upande wao, baadhi ya madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Mbinga wakiongozwa na mwenyekiti wa halmashauri Mheshimiwa Deus Haule wameshauri NFRA kuongeza bei ya ununuzi wa mahindi ambapo itasaidia wananchi kwenda kuuza mahindi yao serikalini.
Inafika 700 sasa. Nyinyi ya RFA mnanunua 650. Kwa hiyo hilo ulifanyie kazi. Ikiwezekana nyinyi sasa mnunue 750 au 800, mtapata mahindi, kwa sababu wananchi sasa wanafarijika baada ya kuona mahindi yamepanda bei. Kwa hiyo hilo iwe changamoto kwenu, mlifanyie kazi sasa kama serikali.
Mwananchi anapofanya shughuli zake anahitaji faida, sio hasara. Kama bei ni hii, maanake NFRA hatutapata ni mahindi. Na usione jambo atakapofika 800 huyo anafika 900, maanake bado anaendelea kutupiga tu. Cha msingi leo wawasiliane na watu, kesho itangazwe 800, tutapata mahindi, vinginevyo hapa haiwezekani.
Kule Matiri wananunua 650. Lakini kuna wafanyabiashara wanaenda na hela keshi kwa shilingi 700. Lakini 650 tunanunua kwa kukopa labda wiki moja au na kuendelea. Kwa hiyo utakuta wale watu wanakaa pale bila kazi, kwa sababu wako watu ambao wana hela keshi. Kwa hiyo kama alivyoshauri mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri yetu, tulikuwa tunashauri angalau 800, 820 ili tupate mahindi. Vinginevyo yale mahindi mwaka yako machache yatakwisha.
Hii ni Toka Zamani TV na mimi Newton Ndenda. Asante kwa kuendelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook kwa jina Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV.